Kama ushaikuwa intake mkono juu. Unajua intake ukiwa unatoka nyumbani unatoka na mentality kwamba utaishi chuo miaka hii, utaishi chuo miaka hii.
Mitatu. Mitatu.
Ila bwana, baada ya kufika chuo unashangaa ishi miaka mingapi?
Eh.
Unajua kutoka nyumbani, unajua masio wengi waga wanafikiria kwamba wakifika wanasoma malaria, hapo hakutana na nini?
Pharmacology.
Na wafamasia bwana, wakitoka nyumbani wanajua wanakuja kuandika amoxicillin mbili mara tatu, hapo hakutana na nini?
Pharmacognosy.
Sikwambii sana, sikwambii sana. Niendelee kuwachamba intake au niende kwa watu wengine?
Hapo hapo mwisho, hapo hapo mwisho, usiongee, usiongee.
Ah, sijui nianze na kina dada, sijui niseme jamani.
Eh. Ah, usiseme,
Wadada tunakutana nao pale kwa mama nani kwenye vibanda vya miogo.
usiseme, usiseme, usiseme hivyo.
Samahani. Ukiwauliza eti kina dada, kwa nini mnakula miogo? Utasikia eti diet. Ah.
Oh, ornament diet.
Jamani, diet, dada, diet kula miogo kama ile dada. Dada anakula miogo. Wauni kama ushaikula ada mkono juu. Achilia mbali nayo, bado ada haijarudi. Hapo unafika asubuhi kwenye chumba cha mtihani, unakutana na jamaa mmoja anakuambia, "Wewe huwezi ukafanya mtihani ndugu.
Eh.
Niko bado wewe." Si unajua? Anakukazia kweli kweli, kwa wadogo ufanye mtihani. Au unakutana na jamaa mwingine anakuambia, "Kijana, huna sifa za kufanya mtihani na tutakupa barua. Ah, umemisbehave kidogo na and I tell you, you will this one." Niendelee au niache hapo hapo? Nimalizie mmoja, niendelee na wa mwisho. Wenye vitambulisho mnifuate nje na 10,000 10,000. Umeona sasa?
Eh.
Jamani, ngoja niishie hapa hapa jamani, au nataka wa mwisho mmoja? Jamani, pharmacy kuna mambo ya recap. Ule muda wa recap mimi siupendi.